Nyoyo zinahuzunika kwa kifo chako Hussein, roho zinasikitika kwa kukukosa Hussein. Nyoyo
La azra'anna tariqa at-taffi raihana. Msiba huu ni msiba wa kifo cha mjukuu wa Mtume Sayyiduna al-Husayn, al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Bwana mkubwa huyu aliyeuawa zaidi ya miaka 1400 na tunakumbuka kifo chake mpaka siku hii ya leo. Lakini jambo muhimu kubwa la kujiuliza ni kwa nini mpaka leo zaidi ya miaka 1400 tunakumbuka msiba wa bwana huyu. Msiba wake huyu bwana na kifo chake tunakikumbuka kwa sababu kimebeba mafunzo yafuatayo. Funzo la kwanza kubwa na zito ni funzo la uwanadamu, funzo la utu. Kipindi alichokuwepo bwana huyu, utu ulisambaratika, uwanadamu ulisambaratika, ubaguzi ndio uliokuwa umetawala, kutengana. Kwa hivyo leo tunapotoka barabarani kwa matembezi haya ya amani, ni kutaka kutoa darasa kwa waungwana wote, neno la utu na kujaliana na kutambuana kwamba sisi sote ni wanadamu, tuna haki ya kuishi. Lakini jambo jingine muhimu, kipindi cha bwana huyu ambacho kikasababisha auawe, moja lilikuwa ni umoja wa Uislamu. Waislamu walikuwa wametawanyika, hawako kitu kimoja, hawana msimamo mmoja, hawana kiongozi, hawana msimamizi. Bwana huyu akakubali afe ili awarudishe Waislamu wote wawe kitu kimoja. Na mimi naamini leo sisi katika ardhi ya Tanzania tunahitajia matembezi haya, tunamhitajia Husaini ili tuurudishe umoja kati ya jamii ya Kiislamu. Bwana huyu akakubali afe kurudisha amani katika jamii yake. Kwa hivyo leo hii sisi tukitoka katika matembezi haya ya amani katika ardhi ya Tanzania, moja ni kutoa ujumbe wa umuhimu wa amani, na hususan kwenye kipindi hiki ambapo sisi kama Watanzania, sisi kama taifa tunakabiliwa na janga kubwa hili la korona, ambalo ni wajibu wetu ili kuirudisha amani katika majumba yetu na mitaa yetu na familia zetu, kufuata taratibu zote zinazohimizwa na wataalamu wa afya.
Sisi leo tuko hapa kuadhimisha siku ya Ashura, siku ambayo mjukuu wa Mtume Imamu Hussein alijitoa kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya amani. Na sisi kama wakina mama tunaunga mkono juhudi za Imamu Hussein za kuhakikisha kwamba amani, upendo na busara zinatawala katika jamii zetu. Tunaona dunia leo inalia kubwa kwa sababu haina amani. Basi sisi tunamuunga mkono Imamu Hussein, tumejitoa kwa sababu ya kuendeleza yale aliyofanya, ikiwemo amani na kuleta rehma kwa watu wote kama kazi ya babu yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jina lako tena?